My fellow Kenyans, we are coming live from Florida, United States of America.
Florida, the United States of America.
We want to urge our fellow Kenyans that msiharakishe kukuja huko America. America America is mkuja tu pole pole.
Msishughulike sana, yani twende pole pole, twende
America is it's only a name. Hiyo ndio tofauti tu, tofauti tu ni jina, but America is only like it's like a Kenyan.
lakini ni kama Kenya, there is no difference.
In fact hata huku tunakula mboga pia kama Kenya.
Maisha ni ngumu, maisha ni ngumu.
Tunakula ugali. Maisha still ngumu tena. So nataka tuambie about coronavirus, hiyo virusi ya coronavirus. Coronavirus it is here. Ilianzia hapa Amerika kwenyewe na imesambaa kwa kila mahali. As you can see now, kimite ole kimi winter, kaitit sahi kabisa ole kabisa.
As you can see, kotishek, okere kotishek kabisa.
Kitinye kotishek sahi, meche kokaitit ole kabisa, kaitit kabisa.
It's very cold.
Ako corona machame kabisa mameche kaititiet.
Mochome tukcho koristo.
Aya, akita age ole ngilen iro sai nekit keit lunch time. Kimi lunch time sai, manai ale saa ngapi ngolongwong. Lakini huku sai ni lunch time.
Sa bado 5 minutes saa 7.
Huku ni saa so almost saa 7 saa hizi. So sijui, I think wa Kenya saa hii sijui saa ngapi huko, but huku ni saa 3 hivi. So in short,
Otherwise, in short, tunasema tu mkuje pole pole.
msiharakishe kukuja Amerika. Amerika mungoje ngoje tu, mtakuja miezi ya 7 huko, tutawaambia kama corona itaisha.
Tutawaambia hata si tuna plan kurudi Kenya.
In fact, our president hapa nasikia juzi walipanda ndege na one of the victims wa corona, but tuko na madaktari huku wale professional kabisa. Tumesikia kwamba our president Mr. Trump hajapatikana na virusi vya corona.
Fra coronavirus.
But here in Florida everything is in condition, security iko tight, we are fine, hatuna shida.
Yeah, we are okay.
So our Kenyans tunawapenda sana, nasikia mnapambana na BBI huko, but ni sawa na locust, but ni sawa, hiyo ni pambane na hali yenu, itabidi tu mzoee.
Na locust. Yeah.
Asanteni sana.
Haya.